Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kajala bado anazidi kudondosha jumbe tofauti tofauti kuhusiana na picha ambayo ni chafu iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonesha yeye pamoja na mtoto wake bwana katika muonekano fulani hivi ambao kwa kweli au mkao tunasema mkao fulani ambao sio mzuri.
Yep. Sawa sawa. Mm. Yep.
Yeye pamoja na mtoto wake wako uchi wa mnyama.
Yeah.
Sema uchi wa mnyama maana yake ni kwamba hajavaa chochote, au sio?
Ni picha ambazo yeye anadai zinafanania na wao, kwa sababu unajua tukisema kwamba Kajala na Paula picha zao yani kidogo inawachafua ndugu yangu. Kwamba Kajala na Paula wanaonekana hivi. Watu walikuwa wanadai kwamba ni wao, lakini yeye pia akasema sio.
Yeye.
Unajua kuna watu nimepita kwenye page tofauti tofauti, wanakuwa kuna wengine wanasema kwamba sio wao, huyu hapa wengine wanasema ni wao, huyu hapa anasema sio wao. Hapana, mtu atoa hadi sababu, mbona hii iko hivi na hivi na hivi. Kuna mtu nimeona yeye sababu alitoa kwamba mimi nimezoom kwa sababu pale shingoni pia kunaonekana kuna tattoo kama ile ambayo ilichorwa kwa Harmonize. Akasema ile tattoo ya Harmonize kwa juu kuna alama ya kama ile nini ni taji lile la mfalme kama kofia ya mfalme, alafu kwa chini kuna alama ya la kopa, unaona? Alafu akasema sasa muone hii hapa hivi kwa chini ukiangalia ukizoom ile kopa haionekani, alafu ile kwa Kajala inaonekana sana. Akasema kwa maana yake, akasema kwamba sio yeye, akasema itakuwa kuna kitu amekifanya hapa hivi, unaona? Hiyo kwa kila mtu anakuja na sababu zake kama ni yeye sio yeye.
Tumekwisha kukusomea ujumbe wake wa kwanza ambao ameweza kutoa maelezo ya kina. Mimi nimemuelewa sana hapa ambapo anasema kwamba mimi nina tatuu kubwa kiunoni, mimi nina tatuu kubwa kiunoni. Anasema kwamba hapa nyuma kiunoni hapo nyuma kama ambavyo inaonekana kwa sababu ameposti pia kwenye akaunti yake ya Instagram tatuu ambayo anayo pale kiunoni kama ambavyo inaonekana kule kwenye mitandao.
Yeah. Yep. Yeah.
Sisi hatujaposti jamani, kwa sababu huwezi ukaposti kiuno cha mtu tatuu yake, au sio?
Sure.
Akaja akaendelea kwa kusema kwamba huyo mtu hana hiyo tatuu kiunoni. Anasema na hivyo kwamba na hiyo tatuu ya miaka ni, kwamba na hiyo ni tatuu ya miaka nenda rudi, na pia mgongoni nina tatuu ya Wema na Paula. Kwenye hiyo picha pia huyo mtu hazipo. Na tena akitokea mtu akasema labda ni zamani, jibu ni kuwa kwenye hiyo picha huyo binti wa pembeni ambaye haonekani sura yake, anaonekana na umri ambao sawa na ambao yuko nao Paula sasa hivi. Anasema itakuwaje mimi niwe wa zamani halafu Paula awe wa sasa hivi?
Kweli kwamba sawa atakuba kwamba kusema itakuwa ni ya zamani alikuwa hajachora tattoo. Kama ni ya zamani na hiyo tattoo anasema ni ya miaka nenda rudi.
Huyo binti ambaye anafanania na Paula, yeye mbona ni wa sasa hivi?
Anaonekana na Paula. Ni wa sasa hivi. Kafu ya Kajala wa zamani, Paula wa sasa hivi.
Kajala akaendelea kwa kuposti ujumbe mwingine tena ambao unasema kwamba binadamu akiamua kukuchafua, kwamba binadamu akiamua
Yeah. Kuchukia.
kukuchukia atakuchafua tu ili mradi atimize kiu yake. Binadamu akiamua kukuchukia atakuchafua tu ili mradi atimize kiu yake.
Sawa.
Alafu akaweka emoji za kulia na emoji za kumuomba Mwenyezi Mungu, au sio?
Sawa sawa.
Lakini pia akaja akaweka emoji za huzuni.
Love. Okay.
Hii sio love ndugu yangu, hii ni huzuni kwa sababu upendo umevunjika.
Okay. Huzuni. Okay, sawa sawa. Umevunjika. Watu hatupendani.
Maana yake ni huzuni, unaona.
Watu hatupendani.
Alafu hapa akatagi akaunti ya Kajala Harmonize. Hii ni akaunti ya mashabiki, ya shabiki ambaye alikuwa anapenda ile couple ya Kajala pamoja na Harmonize.
Shabiki. Kapo ya yeye na Harmonize. Sure.
Unaona bwana. Sasa kuna wengine ambao wanatafasiri huu ujumbe vibaya, kwamba bwana huu ujumbe ukichukua hii Kajala Harmonize, kwamba kwa nini haiposti hii Kajala Harmonize, kwa nini haposti ili penzi?
Okay. Okay. Yeah.
Alafu akasema kwamba binadamu akiamua kukuchukia atakuchafua tu ili mradi atimize kiu yake. Alafu akaposti akaunti ambayo inafagilia mahusiano ya Paula ya nani ya kwake Kajala pamoja na Harmonize, pakaleta utata na penyewe tena.
Harmonize. Kwa watu wakaanza kuhisi labda alifanya hivyo Harmonize, kwamba labda anaweza kuwa amehusika kwa namna moja au nyingine.
Anamlenga Harmonize. Unajua watu bwana wanasema kwamba mpe caption, anajaza mwenyewe kwamba ni sababu gani ambayo imepelekea mpaka Kajala akaposti akaunti hii ya Kajala na Harmonize kwamba akaunti ambayo inaposti penzi lake tu lililopita ambalo ameweza kulitolea maelezo kwamba kama mimi ambaye ni mama mpumbavu ambaye mnaniona niliyetoka kwenye mahusiano ambayo yaliashiria kunichafua mimi na mwanangu,
Mtu anajaza mwenyewe maelezo, yani mpe tu picha. Yeah. Yeah. Kwenda kunipotezea nidhamu kati ya mimi na mtoto wangu.
kunipotezea heshima mimi na mtoto wangu, nikaamua kutoka kule. Alafu leo hii mtu ambaye nilitoka kwa sababu ya mwanangu, kwa sababu ya kumheshimu mwanangu, leo tena nije niposte tena picha picha chafu
Yeah. Kumdhalilisha mwanangu. Kwa sababu ukiangalia hivyo kiukweli, kama unajua kama kweli ndo kama labda ni yeye sasa, tufanye tuchukulie mfano. Maanake yani unajikuta yani kama vile anamharibia mtoto kabisa. Ni mtoto anaonekanaje sasa?
ya hapo
Mtoto ana skendo hii na hii haijaisha vizuri. Ndio kwanza naishiria inakuja nyingine kubwa zaidi, unaona? Yaani unajua yani zinakuwa kama vile yani changamoto.
Wanampakazia sana
Yaani kama kutoka kwa Rayvanny alipoonekana tu yes dad I love you too. Ile kidogo ikatrend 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 ikawa imekata. Ikaisha kama vile inaisha. Ikaja kuisha tena ikaja kuonekana zima taa. Umeona? Ikaja nyingine tena ya Harmonize na Paula. Yaani ikawa ni issue kubwa tena ambayo yani kiasi kwamba mpaka nchi ilisimama. Unaweza kusema nchi ilisimama, wakaamua kwenda Dubai. Tena imeisha, inakuwa tena issue kubwa zaidi na zaidi, na sasa inaanza kuonekana mtoto yule anamweka katika mazingira gani. Kwa hiyo unajikuta mtoto anakufa kwa msongo wa mawazo, mtoto yani anachanganyikiwa kabisa, sema
Lakini kwa Paula yeye inaonekana ana furaha tu kwa sababu anajua kwamba mimi bwana ni uongo, lakini mama ndo anayeumia
ya Paula yeye don't care. Kwamba ni uongo. Yeah, mama ndo anajisikia vibaya. Mama anasema sasa hapa itakuwaje, ni mwanangu. Unajua mzazi, ndio maana hata kwenye ujumbe wake anasema kwamba wewe unasoma ujumbe huu wa, yani kama unahisi nini? Anasema kama
kwamba uchungu ambao uliupata kipindi unamzaa mwanao, basi ndo huo huo uchungu ambao mimi pia niliupata.
yeah. Mimi niliupata. Kwa maana yake yeye msichukue labda yeye ni mama fulani ambaye yeye labda alizaa tu yani mseleleko tu yani mtoto akatoka tu yani hata hajui maumivu yote ya uchungu wa mtoto. Kwa anajutia kwanza, ndio maana ameamua kusema kwamba acha nitoe tamko.
Anajua
Anasema ile first round ile nani awamu ya kwanza hakuweza kuongea chochote, lakini Harmonize hakuongea chochote, kusema nini, hakuongea chochote, lakini kwa hili hapa amesema alikaa kimya, anasema lakini kwa hili siwezi nikafanyaje, nikakaa kimya mkaendelea kunichafua.
alikaa kimya.
Sawa, mnaniita majina tofauti tofauti, mara huyu Kajala hajui kulea, muhuni, si majina yote yashakuwa ni ya kwake. Anasema sawa, nyewe wasafi na watakatifu, ongeeni, lakini kwa hili siwezi nikakaa kimya, lazima kidogo na mimi niliongelee.
Watakatifu. Ni hatari sana.
Kwa amebidi hadi aende mbali zaidi, unajua kama vile kajipiga picha kiunoni ili aweze kutuaminisha, Ili ujiulize mtu kama mtu anaamua kuonyesha kwamba sasa jamani nijisafisheje, anaamua kupiga picha kiunoni ile tattoo, kwa sababu pale ni sehemu nyeti kwanza, ile itakuwa ile sehemu ya asili ile, kwa sababu kutoka pale tu kiunoni unaenda sehemu tofauti kabisa.
Ili uweze kutuaminisha.
Kwa ameamua kuonyesha kwamba mimi bana sio mimi, hadi anaamua kujipiga picha ili kuwaaminisha wananchi muamini kwamba sio yeye, lakini bado naamini kupitia ujumbe ambao ameandika watu wanaweza kumuelewa.
Yeah, of course.
Yeah.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.